Nao ujumbe ambao tulikuwa tumeuanza siku za nyuma kwa tarehe 24 nakumbuka mwezi wa 3, namna ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema wazi kabisa kwamba Waefeso 1 mstari wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kumbe baraka huanzia rohoni, alafu zinatiririka hatua ya pili kuja mwilini. Na nilikuwa nimesema ulimwengu wa roho ndio chanzo cha kila kitu ambacho mwanadamu anakitaka duniani. Vinavyotokea kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo ya kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unatunga mimba, na vile vinavyoonekana nje vinakuwa vimezaliwa kutokana na kilichotungwa, kilichotokana na utungu wa kinachofanyika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema rohoni humpatia mtu kibali. Mambo mengi hayawezi kwenda vizuri kwa wanadamu hapa duniani kwa sababu jambo la kwanza ambalo linakuwa limetokea kwenye ulimwengu wa roho, mtu anakuwa amekataliwa, amekosa kibali. Lakini sema baraka zinapokuwa kwenye ulimwengu wa roho ni kama vile mtu ambaye yuko kituoni, yuko kwenye kambi ya kujifunza namna ya kuishi, namna ya kutembea na Mungu baada ya toka jangwani. Kwa hiyo rohoni ni kambi ya mazoezi ya kupata nguvu za kuwaondoa maadui waliokalia miliki yako. Kuna maadui ambao wamekalia. Ndio maana Isaya sura 45 anasema kwamba nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Takwenda kuvunja malango ya shaba na mapingo ya chuma, ili nikupe hazina za sirini zilizofichwa mahali pa siri, zilizowekwa sirini, ambazo macho ya nyama hayawezi kuona. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho huwa unaweza ukashikilia haki za mtu, maisha ya mtu, na kukumbusha tu, kwa sababu nataka kuingia kwenye kitu kingine leo. Haleluya. Na kukumbusha tu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho huwa unaweza ukaachilia na mtu akaona vitu kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho unaweza kushikilia vitu vya mtu, jitihada zake zote, bidii zake zote, muda wake wote anaotoa, akilinganisha matokeo ya kile alichokifanya na nguvu zake na muda na jitihada zake, ni vitu viwili tofauti. Natumia nguvu nyingi lakini mavuno ni kidogo. Nalima shamba kubwa lakini matokeo natoka na gunia moja. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho una uhusiano wa ardhi, una uhusiano wa fedha, ina uhusiano. Ulimwengu wa roho una uhusiano wa kila kitu kwenye maisha. Ulimwengu wa roho una uhusiano na ufahamu wa mwanadamu. Ulimwengu wa roho ni kila kitu, unagusa maeneo yote yanayohusu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sasa leo nataka niingie hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuzileta baraka mwilini. Namna ya kuzileta baraka mwilini. Haleluya. Hii ni hatua ya pili. Nisema hatua ya kwanza ni baraka kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Zinaishi rohoni, wewe unaishi mwilini. Kwa hiyo haufaidi, hauli, haunywi, haupati faida kwa sababu ziko rohoni ambako wewe huwezi kula na kunywa, lakini zinakuwepo.
Sasa unajua ili ufike mahali sasa uanze kula na kunywa na kuvaa, lazima uzitoe rohoni zije mwilini. Ndipo sasa kwenye mwili ndio kuna kula, kuna kuvaa, kuna kujenga, kuna kila kitu pale. Tuko pamoja? Upo hapa? Upo hapa? Karibu kama uko hapa. Sasa fungua moyo wako, nataka nikufundishe hii kitu. Nina hatua mbili tatu ambazo nitakupeleka ili uweze kugundua mahali gani wewe umekwama, mahali gani pa kushughulikia, mahali gani pa kuwekeza nguvu zako za kupigana vita vya kiroho. Inawezekana ukawa unasikiliza kwenye YouTube au Facebook, Instagram. Naomba ufuatilie vizuri, vitakusaidia hivi vitu. Na watu wengi hawafuatilii kwenye YouTube tunavyojifunza, kwa sababu ulikuwa hapa, unapoteza fursa. Kwa sababu ukikaa ukasikiliza uko peke yako na simu yako, unapata vitu vingi vizuri, pia kumbukumbu zako zinakaa vizuri. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuongea zaidi ya anavyoongea hapa leo. Rudia, rudia, kwa sababu Mungu amekubariki, amekupa simu, unaweza ukaangalia kwenye YouTube. Rudia, fuatilia, kwa sababu tunafundisha vitu ambavyo unapaswa uviishi ili vikuvushe kutoka hatua fulani ya maisha na kukupeleka maisha mengine. Si hivyo tu, Mungu anataka akili zako zipevuke ili wewe uweze kujitegemea, alafu bebe na maisha ya watu wengine. Sio wewe tu. Hatuishi kama sisi. Kila mtu anayeishi hapa duniani amebeba muujiza wa mtu mwingine. Usifikiri umekuja duniani kwa ajili yako tu. Umekuja duniani kwa ajili ya kubeba maisha ya watu wengine. Muujiza wa maisha yako wewe ni muujiza unaozaa muujiza wa mtu mwingine. Haleluya. Unajua kama ingekuwa tu ni hivyo basi, unazaliwa tu halafu uwe wewe na kwa ajili yako. Wewe usingeniona mimi. Mimi ningekaa na baba yangu na mama yangu na watu nyumbani mwangu, tusingekutana hapa. Ungeniona wapi? Kwanza wewe sio kabila yangu, ungeniona wapi? Siwezi kuja Kigoma nikakutana na wewe. Lo? Ukakutana wapi? Labda ndugu zangu wale jirani wale Iringa pale tunge angalau lugha lugha tunaendana. Lakini ungeniona wapi wewe? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Singekuwa rahisi kama ningevuka kuja Mbeya ningekuwa mfanyabiashara tu. Lakini hata nikifanya biashara nitauzia mtu mwingine, bado nitagusa maisha ya mtu mwingine. Hello? Hello? Hatuishi kwa ajili yetu, bali kila anayeishi hapa duniani amebeba muujiza wa mtu mwingine. Kila mtu aliyoko hapa duniani yeye ni daraja la mtu mwingine kupita aweze kuvuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo usifikiri unayojifunza hapa ili yawe faida yako tu. No, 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 no. Lazima ujifunze yakae vizuri, uyatendee kazi, uyaishi ili wewe uwe Rafaeli mwingine huko unakoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hii ya baraka kutoka rohoni kuja mwilini ni hatua inayompa mtu fursa ya kuzipokea baraka mkononi. Tunatoka kwenye kuishi zaidi ya kuishi kwa imani, tunakwenda kukutana na baraka halisi katika ulimwengu wa nyama. Kuna hatua zake. Haleluya. Kuna namna yake. Hatua hii ya pili ni baraka kuwa dhahiri kutoka katika imani tutakwenda katika namna ya mwilini kabisa. Iko milango sasa ya kupokelea vitu kutoka rohoni na kuja mwilini. Sasa hii milango ndio unapaswa unisikilize vizuri sana na utulie, utulie kweli kweli. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kuokoka maana yake nini? Kuokoka maana yake ni mtu kutoka kukaa mbali na Mungu ili kumrejesha mtu kuwa karibu na nani? Karibu na Mungu. Kuokoka maana yake nini?
Ni kuzaliwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa kuwa mtoto wa mwanadamu, unazaliwa sasa kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Nini kinatokea? Mwanadamu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anarithi urithi double. Anarithi urithi aina mbili. Unarithi urithi kutoka kwa wazazi wako kama mzaliwa wa wanadamu katika mwili. Ndio hapo unaweza kurithi matatizo, unaweza kurithi shida, unaweza kurithi umaskini, unaweza kurithi utajiri, unaweza kurithi tabia, unaweza kurithi na vitu vingine katika mwili. Sikiliza vizuri. Baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa mara ya pili kuwa mwana wa Mungu, unapokea urithi aina ya pili, kuwa mrithi katika ufalme wa Mungu kama mwana wa Mungu. Na urithi huu aina ya pili unaanza kufanya pruning, kuharibu ule urithi mbovu uliokuwa umerithi kule kwa wazazi wako, kwa Adamu, ili kutengeneza uwe na sura ya Mungu. Na hii sasa huwa inasababisha mabadiliko ya maisha rohoni na mwilini. Maisha lazima yabadilike. Sasa sikiliza, kama hujaonyesha mabadiliko katikati ya jamii ambayo umekuwa nayo mwanzo, hauwezi kuwa tofauti na hao, na hawatakuwa na kitu cha kujifunza kwako. Sasa nasema nini? Lazima tudai mabadiliko yatakayotutofautisha. Musa alikuwa anaomba maombi haya anapokutana na utata kwenye safari ya kwenda Kanaani. Alikuwa anasema hivi, asema, Bwana, tazama watu hawa umefanya kuwa taifa lako, wewe ni Mungu wao. Amen. Na wewe ndiye uliyeahidi kwamba unawatoa watu hawa kutoka Misri kwenda wapi? Kwenda Kanaani. Sasa je, kama utawapatiliza na kuwafanya wasifike Kanaani, itajulikanaje kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na mkweli, ukiahidi unafanya, ikiwa watu hawa hawatafika kule ulikowaahidi? Umenisikia? Utafanyaje kwa ajili ya jina lako? Maana umeahidi, mataifa wamejua kwamba hawa ni taifa lako, na umewaahidi kufika Kanaani. Leo hii unaposhindwa kuwatoa hapa na kuwaacha jangwani na kuwapatiliza, je, mataifa wanaotuzunguka wanapojua kwamba hauko pamoja na sisi, watatuzunguka na kulifuta jina lako. Sio kufuta jina la Israeli, kulifuta jina lako. Maana yake nini? Tumebeba heshima ya Mungu. Na hii itatokana na nini? Lazima itokane na mabadiliko kutoka mtu wa kawaida waliyekuzoea, wa hali ya maisha ya kawaida ambayo ulikuwa nao. Sasa waanze kuona maisha yanabadilika kwako, kutoka mwilini, kutoka rohoni na kuja mwilini. Kwenye mwili unakuwa tofauti na wao, rohoni unakuwa tofauti nao. Sikiliza nikwambie, watu hawatakuheshimu kwa sababu unanena kwa lugha, kwa sababu kwa watu wa dunia unaponena kwa lugha wanasema umechanganyikiwa. Sio shule kwao. Walokole huwa wanajidai akiwa katikati ya watu ambao hawajamjua Mungu, yeye ananena kwa lugha pale, yani wanakuona wewe kichaa kabisa. Hiyo si kitu wanachopenda. Watajifunza matokeo ya imani yako ndio yatakayogusa maisha yao. Yatatoka wapi? Lazima neno la Mungu likae vizuri kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Usijifunze kaliacha hapa neno la Mungu. Na unajua ukija hapa hutakuta hata siku moja ninakugawia pesa. Nitakugawia neno siku hadi siku, kwa sababu kwenye neno kuna pesa. Sina pesa ila nina neno, na ndani ya neno kuna pesa. Hey. Sitakugawia uponyaji, nitakugawia neno, kwa sababu ndani ya neno kuna nini? Kuna uponyaji. Glory to God. Ukija na hofu hapa Na huzuni hapa, sitakwambia pole, takupa neno kwa sababu neno litakurudishia nini? Ujasiri. Sikiliza vizuri. Tunakwenda kujifunza milango ya kupokea vitu kutoka rohoni na kuja mwilini. Mlango wa kwanza, kuna milango aina tatu. Aina tatu. Mlango wa kwanza ni akili. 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 Ufahamu, maarifa, hekima. Akili. Akili ndio imebeba hekima, maarifa, ufahamu. Akili. Akili ndio zimebeba fikra. Yaani akili. Nachukua neno zima zima, akili. Akili ni kifurushi ambacho kimebeba hekima, kimebeba maarifa, kimebeba ufahamu, kimebeba ujuzi, kimebeba ujanja kwa maisha ya duniani. Akili ni kifurushi ambacho kimesheheni vitu ambavyo vinaweza kuvusha maisha ya mtu. Akili. Akili. Sikiliza nifundishe kitu. Unaweza ukanena kwa lugha ukawa na rohoni, mtu wa rohoni sana. Usipokuwa na akili utaishia kuwa maskini, utaishia kuwa fukara, utaishia kuwa useless. Akili. Mlango wa pili nitakao kufundisha mikono. Mikono. Kuna milango mitatu. Sasa unajua mwanadamu ameweka milango, ndio maana kwenye ufahamu anasema kuna milango mitano ya ufahamu. Hiyo nazungumza mimi ni akili. Unajua akili ina matawi. Sema kuna milango mitano ya nini? Ya ufahamu. Uone kwamba ufahamu au akili ni kitu muhimu sana. Umebebeshwa milango mingapi? Mitano. Lakini sikiliza, mikono ina vidole 10. Umenisikia? Ufahamu na milango mingapi? Mitano. Mikono ina vidole vingapi? 10. Unisikilize vizuri. Kila kitu kina maana na kina umuhimu wake. Lakini mlango wa tatu ni madhabahu. Mlango wa tatu ni madhabahu. Sasa sikiliza vizuri, watu hawajui. Hakuna mbaraka wala mafanikio ambayo yana hang yako hewani bila kuwa na madhabahu inayotegemeza hayo mafanikio. Sijui kama umewahi kujua hicho kitu. Sikiliza vizuri. Hakika ninachokuambia ni kweli ya Mungu. Hakika hakuna mafanikio endelevu, mafanikio yanayoonekana hapa duniani. Mtu yoyote aliyefanikiwa, yoyote hapa duniani, yoyote aliyefanikiwa, hakuna mafanikio ambayo yako hewani hayana madhabahu. Hakuna. Kila mafanikio yana kituo cha kufukiza uvumba unao protect, uvumba unaolinda hayo mafanikio ni madhabahu. Nenda kwa wapagani, nenda kwa watu wa duniani, nenda hiki kitu nakwambia utakikuta. Unaweza kukuta wengine madhabahu zao ziko mbali, ikifika kila mwaka anasema sasa tunaondoka na familia tunakwenda kule nyumbani au wapi, huko iko nini? Iko madhabahu. Tumekaa mwaka mzima, tumefanikiwa, tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumelindwa, tumekuwa wazima. Sasa unajua kuna majira ambayo madhabahu inawadai kwamba sasa mnarudi hapa kuja kuripoti, lakini kutafuta nguvu zingine kwa ajili ya kwenda nazo mwaka huu ambao unaanza. Madhabahu. Hakuna mafanikio ambayo haina nini? Madhabahu. Sasa hiyo ni aina ya tatu ya milango ya kuzifanya baraka kutoka rohoni na kuja mwilini. Leo nataka nianze tu na akili. Nataka tu nianze na nini? Akili.
Na Roho wa Mungu akanipa kipaumbele kwamba hiki kitu kiwe cha kwanza kuwafundisha. Mlango wa kwanza wa kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini ni nini? Ni akili. Hey, nyinyi mnaoendesha bodaboda, sio kila bodaboda inapata wateja, na sio kila bodaboda ina viwango sawa vya kupata wateja. Kwa nini? Mwenye akili zaidi atakuwa na wateja wengi zaidi. Hello? Sikiliza vizuri. Akili ya mtu ni mlango, lakini pia akili ya mtu ndicho kiwango cha mipaka yake ya uwezo wake na kuendelea kwake. Kadri ufahamu unavyoongezeka, ndivyo mipaka yako inaweza kuongezeka na ndivyo mibaraka yako itakavyoendelea kutiririka. Ufahamu wako ikiwa mdogo, baraka zako zitabaki kwenye viwango vya udogo wa ufahamu wako. Hauwezi kuishi zaidi ya unavyofikiri. Hauwezi kufanikiwa zaidi ya unavyofikiri. Nataka Mungu anisaidie niende na wewe taratibu sana, ili kitu kikae vizuri. Kama kuna maombi unayoyaomba, kabla hujaanza kuomba kubarikiwa na kufanya vitu vingine ni nini, kuombea vitu vyako, ombea kwanza nini? Akili. Kwa sababu vitu vingine vinategemea tu unavyofikiri, hata kama hujaomba unavipata. Kwa nini? Unajua Mungu hatufanyii vitu kwa sababu tumeomba. Maombi sahihi ambayo mtu anaomba kwa Mungu yakafikia ufalme wa Mungu, yakafika kwenye makao yake, ni maombi ya mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Maombi mengi ya kuomba Mungu nipe huwa hayafanyi kazi haraka kama yale mazungumzo. Na wakati mwingine Mungu huwa anaweza kufanya wakati wewe ulishaomba ukasahau, ndipo yeye anakuja kufanya. Kwa nini? Unaweza ukaomba Mungu akasema nimetoa, lakini kufikiri kwako kukachelewesha kupokea, ingawa jibu limeshatoka. Watu wa Mungu, mnanielewa kweli? Ngoja nirudie. Unaweza ukaomba na Mungu akajibu, lakini sikia, uwezo wako wa kufikiri ukachelewesha kupokea kile ambacho Mungu alishajibu, kwa sababu haupokei kwa kuomba, unapokea kwa kufikiri, kwa sababu fikra ni jicho. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ngoja nikupe maandiko. Wafalme ya kwanza sura ya 3. Tasoma mstari wa 10 mpaka 13. Biblia inasema hivi: neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Sulemani aliomba nini? Aliomba kupewa akili. Ukisoma maandiko kule juu pale, aliomba kupewa akili, kupewa ufahamu. Sasa unajua Biblia inasema hivi, ombi hilo likamfurahisha Mungu. Akanasema likawa furaha kwa Mungu kwa sababu ameomba ufahamu, ameomba akili, ameomba kufunguliwa ufahamu wake, ameomba kuwekwa huru akili yake, kuongezewa uwezo wa kufikiri. Mungu akasema huyu mtu kaomba ombi la ajabu ambalo mwanadamu wa kawaida anaweza asiombe. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wewe tu umeomba akili. Sikia, eh? Wala hukuomba utajirike, wala hukuomba, umeomba akili. Anasema wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili. Akili, umejitakia akili. Hebu tuone mstari unaofuata. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema, maana yake nimekupa akili. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, yani mwenye akili kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu mwenye akili kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Jambo la kwanza, mali, fahari, na hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nasikia? Sasa anasema nimekupa mali, nimekupa na utajiri, kwa sababu umeomba ombi ambalo kama nitakujibu, utajiri hautashindikana, maana umeomba kitu ambacho ni kifurushi kilichobeba mafanikio. Kwa hiyo hata nisipokupa hayo wewe utapata tu, bora tu nikupe na hayo. Sikiliza nikufundishe kitu. Kuna watu ambao mazingira kwao, mazingira walio nayo kwao ni fursa, lakini akili yao haioni kuwa ni fursa. Kwa nini? Akili. Hivi kama una mshahara wa kila mwezi unalipwa 400,000, kwa nini uwe maskini? Kila mwezi unalipwa shilingi 400,000, kwa nini uwe maskini? Utakuwa maskini kwa sababu huna akili. Mchungaji anatuita sasa hatuna akili. Sikiliza nikwambie. Ngoja nitakufundisha, utaelewa tu kwa nini nasema haya. Utaelewa tu. Unaona? Kusema huna akili sio tusi, ni uwezo mdogo wa kufanya nini? Wa kufikiri. Kuna watu wanasema huna akili, anasema wewe tutapigana ngumi. Kwanza huelewi, nafikiri pia ufahamu wako mdogo. Unajua akili ya mtu inaweza kutengeneza kitu kidogo kuwa kikubwa. Kitu cha kupuuza anakifanya yeye ni cha maana, alafu cha maana anapuuza. Amepigwa chenga kwenye nini? Kwenye kufikiri, kwenye akili. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza kuambia mpumbavu, anavaa kukunja ngumi. Ananiambia mimi mpumbavu, hajui maana ya mpumbavu. Mpumbavu maana yake ni mtu anayejua mambo muhimu ya kufanya lakini hayafanyi. Anapuuza vitu vya maana. Lakini sasa Mswahili ukiambia pumbavu, anakupiga kichwa, anakurukia kichwa. Na anarukia kichwa kwa sababu kichwa chake pia hakina ufikira nzuri. Mungu hakumpa kupiga watu vichwa. Mungu alimpa kichwa ili akitumie kubadilisha maisha yake. Yeye anarukia kupiga watu. Unaona? Unabadilisha matumizi ya kichwa kwa sababu ufahamu ni mdogo. Potelea mbali. Unakunja ngumi, napiga mtu ngumi. Mungu hajakupa hiyo mikono kwa ajili ya kupita ngumi. Mikono ni mlango wa kuzileta baraka mwilini. Nitakuja na kufundisha. Hey. Tuko wote. Ezekieli sura ya 28. Tasoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Tunataka kujua Kiruvya, tunataka tufahamu namna ya kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini. Ni haki yetu. Hatuokoki tukamjua Mungu aliye na vyote, fedha na dhahabu ni mali yake, halafu tukaishi maisha yasiyokuwa na ushuhuda. Biblia inasema hivi, tazama una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Na hiyo ya Danieli nitakuonyesha baadaye. Lakini anasema tazama, tazama una hekima, yani una akili kuliko Danieli, hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia umaskini. Haya, umejipatia utajiri basi. Kuna watu wanasema, mchungaji wewe taja moja kwa moja. Lakini sikiliza, nataka ushtuke uone kama unaangalia maandiko. Anasema hivi, ngoja nirudie. Anasema hivi, kwa hekima yako Na kwa fahamu zako umejipatia nini? Utajiri. Hii ndiyo siri sasa aliyokuwa anaijua Sulemani. Mungu anaposema niombe lolote nikupe, akasema mimi sina lingine ambalo naweza kuona la maana kukuomba sipokuwa nipe akili. Sasa Mungu anasema hivi. Sasa unajua, kwa hekima, kwa ufahamu, kwa maarifa, kwa akili zako nyingi umejipatia utajiri, sio kwa nguvu. Kwa nini tunaweza kuwa maskini? Tunaweza kuwa maskini kwa sababu kufikiri kwetu ndicho kiwango kinachobeba maisha yetu. Huwezi kuyabeba maisha kwa namna ambayo hufikiri. Maisha yako utayabeba kwa namna unavyofikiri, na yatakuwa kwa namna unavyofikiri. Fikra zako linaweza likawa gereza, fikra zako linaweza likawa mkombozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ngoja nikueleze. Hapa hili ni neno la Mungu. Anasema sio tu utajiri, anaanza kutaja, anasema kwa umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako kwa kutumia nini? Sasa sisemi huyu mtu awe anatumia akili hana Mungu. Tumeanzia kwanza kule rohoni. Sawa jamani, eh? Hii inazungumza hatua ya ngapi? Ya pili. Sisemi huku sasa rohoni kuwa na Mungu ni upuuzi. Ndiko nilikoanzia. Nimekufundisha. Lakini nakwenda hatua ya pili ya kuzitoa baraka kutoka rohoni na kuzileta wapi? Mwilini. Nazungumza na mtu ambaye sasa rohoni yuko vizuri, rohoni yuko vizuri na Mungu. Ameomba kwa Mungu nini? Akili. Alafu unajua Biblia inasema kwa hekima na akili zako umejipatia utajiri, fedha na dhahabu hazikupigi chenga kwa sababu una Mungu, alafu una nini? Alafu una akili. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Sasa hapa ni tatizo. Mimi sifundishi kipengele cha mwisho. Kuna shida pia. Kuna shida moja ni kwamba unaweza ukawa na jitihada ukafanikiwa. Na watu wengi hapa ndio wanapata shida hapa. Watu wengi wanapofanikiwa, bidii yao kwa Mungu inapungua. Unajiloga mwenyewe. Kwa sababu kufanikiwa kwa mcha Mungu, ishara ya kwanza ya kuona kwamba mafanikio yako yametoka kwa Mungu ni pale ambapo unapoendelea kufanikiwa ndivyo unavyozidi kuwa karibu na Mungu. Hiyo ndio dalili ya kwanza. Kazi, biashara, utajiri, mafanikio yanayoweza kumfanya mtu aanze kulegea kwa Mungu, hayo hayatoki kwa Mungu, na hayo yanaweza kusababisha vita kati ya mtu na Mungu. Na unajua vita kati ya mtu na Mungu, mara zote mwanadamu ndio huwa anafanya nini? Anashindwa. Mafanikio yanayoweza kumrudisha nyuma mtu toka kwa Mungu huwa yanatafsiri kwamba umemdharau aliyekufanikisha. Na nilizungumza habari ya mwana mpotevu, niliwafundisha kwenye kipindi kilichopita. Mwana mpotevu alipokuwa amepewa urithi wake kwa baba yake, hakutaka tena kukaa na baba, akaamua kuondoka, akajitenga na baba yake. Matokeo ni kwamba yule alifilisika, vitu vilipotea, vitu viliharibika. Anakuja kurudi kwa baba hana kitu. Sasa unajua, ndio maana Wakristo wengi mara nyingi ni kuanza upya, kuanza upya, kuanza upya, kwa sababu akianza kuona tu anachanua kidogo, basi unajua niko busy, unajua, yaani anafikiri hivyo alivyo navyo ndio Mungu. Hapana, Mungu anabaki pale pale na anadai heshima yake pale pale na anadai nafasi yake pale pale. Kwanza hivyo vitu ambavyo unavyo na utakavyovipata kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Amekuweka Kasehemu kadogo sana. Unapaswa kuambatana na Mungu kadri unavyofanikiwa. Hiyo ndiyo ishara na dalili sahihi inayoweza kutafsirika kwamba baraka hizi zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili ni kiungo. Hey. Kiungo muhimu na ni mlango muhimu katika kuzitoa baraka kutoka rohoni na kuzileta mwilini. Hakuna mtu mwenye mafanikio makubwa hapa duniani ambaye anatumia nguvu zake. Wote wanaoendelea kufanikiwa na kubarikiwa hawatumii nguvu zao, wanatumia akili zao. Wanatumia akili zao. Tumia akili zao. Na hakuna mpagani duniani. Watu wanafikiri kuna mtu mpagani. Hakuna mpagani. Kuna muabudu Mungu wa kweli na muabudu miungu basi. Hakuna mpagani. Wewe unaweza kumuona mtu kwa sababu hajaokoka kama wewe ukafikiri mpagani. Ana imani yake na ana miungu yake anayoiamini. Anakaa vizuri kwa Mungu na anafanya kazi zake kwa kutumia nini? Akili, huku akiwa na Mungu wake. Potelea mbali, hata kama Mungu sio Mungu wa kweli, hata kama Mungu ni mti, hata Mungu ni jiwe, jiwe limebeba roho fulani ambayo anaiamini. Sasa sikiliza, ni kwamba tofauti tu ni kwamba yeye vitu vyake havitampa Mungu utukufu, wewe vitu vyako vitampa Mungu nini? Utukufu. Sasa sikiliza, hatatumia lile jiwe kufanikiwa. Atawekeza imani yake kwenye jiwe kama madhabahu, lakini sikia, kitakachomfanikiwa ni akili yake, uwezo wake wa kufikiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sikiliza vizuri. Akili ndio kiungo kinachoweza kubeba mafanikio, lakini pia ni kiungo ambacho kinaweza kupoteza mafanikio. Uwezo wako wa kufikiri unaweza kubadilisha maisha yako. Mwanzo sura ya 41. Mwanzo 41. Nisome mistari michache. Mstari wa 38 tasoma mpaka ule wa 41. Twende haraka kidogo. 48 mpaka 43 itakuwa vizuri. 43. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwanza Farao anatafuta kwenye taifa lake mtu ambaye ana roho wa Mungu ndani yake. Sikiliza vizuri. Ana roho wa Mungu ndani yake. Maana yake mtu ambaye ana uhusiano wa Mungu wa kweli. Kwanza. Na huyu mstari unaofuata sikiliza, anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Unaona, anasema huyu ana Mungu, lakini pia si Mungu tu, pia ana akili kuliko watu wengine wote. So Mungu amempa akili. Sasa anasemaje? Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sasa unajua, kwa sababu una Mungu ndani yako, lakini pia una akili katika taifa hili. Tumetafuta hatujaona una akili. Kaa wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Lakini anasema kwa nini? Hapa tunaanza kuona Yusufu ametumia sifa gani yeye kutawala nyumba ya Farao. Na unajua Yusufu alianza kuwalipisha kodi wa Misri miaka ile ya mavuno, miaka ya kufanikiwa. Sasa unajua wa Misri wanalipa kodi kwa nani? Kwa Yusufu. Wanaleta vitu kwenye hazina ya Misri Kwenye magodauni ya Misri, lakini msimamizi wa magodauni yale yote, msimamizi wa hazina zile za Misri ni nani? Ni Yusufu. Swali, ametumia nguvu gani? Ana sifa gani? Yeye sio Mmisri. Amejichomekaje mpaka Wamisri wote wawe wanaleta vitu kupitia kwake, halafu yeye ndo avitunze vitu vyote yeye? Vinatoka kwenye makabila yote ya Wamisri wote, mpaka mawaziri wa Farao wote wanaleta hapa. Anasema Yusufu ndio atawale juu ya vitu vyote, na watu wote waishi kwa kibali na ruksa ya nani? Ya Yusufu. Anasema kwenye kiti tu cha kifalme mimi nitakaa, lakini kwenye kumiliki na kutawala vitu na watu amiliki Yusufu. Swali, yeye sio Misri, yeye ni Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye si mtu huru, yeye ni mtumwa. Aliuzwa na ndugu zake kwa Potifa, lakini hakuishia kwa Potifa. Yeye ni mtu aliyetolewa gerezani, analetwa kwa Farao, alafu anaambiwa kwamba wewe tawala hivi vitu vyote. Wamisri wakusanye vitu vyote. Walikusanya mazao yakaisha. Baada ya njaa kuingia, wakaanza kuleta pesa, pesa zikawaishia, wakaanza kuleta mifugo, mifugo ikawaishia, wakaanza kuazimisha nini? Mashamba. Wanaweka rehani nini? Mashamba. Swali linakuja, alitumia nini? Sikiliza nikwambie, katika maisha ya Yusufu ni kwamba baraka zake pamoja na mateso aliyokuwa anapitia, baraka zake zilianzia rohoni, na zikiwa rohoni, Yusufu alikuwa anapita kwenye mateso na majaribu. Alipitia mitihani mikali sana kabla hajamiliki na kutawala. Lakini alipofika majira ya kuingia kwenye miliki ya kutawala na kurudishiwa heshima na kuheshimiwa na Wamisri, na sio Wamisri, dunia nzima, maana hata nyumbani kwake walikuja kwa ajili ya ile njaa, dunia nzima. Chakula kilikuwepo Misri tu. Na miaka 7 ambayo ilikuwa mvua imenyesha na baraka ziko duniani, kila nchi ilikuwa imebarikiwa. Lakini sikia nikwambie, nchi ya Misri ndiyo iliyoweka akiba na kutunza akiba, kwa sababu ilikuwa na mtu mwenye akili. Dunia nzima ilikuja kwa Yusufu. Lakini sikiliza nikwambie, alipenyaje akafika pale? Kwanza alikuwa na Mungu. Katika mapito na magumu aliyokuwa anapitia, alikuwa kwenye kambi ya mazoezi, hakumwacha Mungu, pamoja na shida, pamoja na kuwekwa gerezani, pamoja na kuishi kama mtumwa. Lakini sikia nikwambie, hakunyanyua, hakurudisha mguu wake nyuma juu ya uhusiano wake na Mungu. Kila jaribu lilikuwa linamsogeza karibu na Mungu, lilikuwa linamuimarisha kukaa vizuri na Mungu. Hatimaye wakati baraka zinataka kutokea ili Mungu atimize neno lake alilomwahidi Yusufu, sikia, akili ilitumika. Hebu fanya hivi kichwa chako. Fanya hivi. Sasa nimeona vichwa vingine vizito, vingine vyepesi, lakini ni kichwa. Ndani ya kichwa chako kuna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua, ili ufahamu wako uweze kuwa champion, uweze kuwa na wepesi wa kufahamu, lazima uboost kwa Roho Mtakatifu, kwa maombi. Lazima uboost. Sasa sikiliza, ndipo tunaanza kuona nini sasa umuhimu wa nini wa madhabahu. Nitakuja kuzungumza baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uboost. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hana ufahamu. No, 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 no. Tuna uwezo tu unaotofautiana. Kwingine kuna magenius wengine, lakini kila mtu ana ufahamu na amepimiwa ufahamu wa kumwezesha kuishi maisha bora, maisha fahari, maisha ya furaha, maisha ya kufanikiwa. Lakini sikia nikwambie, lazima upeleke kwenye mashine kwa uboost kwa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika mstari wa 43. Niangalie mstari wa 43. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Kwa sababu ana nguvu. Kwa sababu ana nguvu. Kwa sababu ana nini? Ana Mungu.
Lakini sio kuishia tu kuwa na Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza kuwa una Mungu sana. Unaweza kuwa na Mungu sana. Yaani ukisimama hapa ukisema tu haleluya, sisi wote tunaona moto unawaka. Lakini ukitoka madhabahuni akili yako haikusaidii. Hello? Mimi hata nikikaa na watumishi wa Mungu wenzangu nawaambiaga mimi nina akili. Nina akili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kukuamini tofauti na unavyofikiri. Mungu atakuamini kwa viwango vya uwezo wako wa kufanya nini? Wa kufikiri, kwa sababu akikuamini kwa viwango vya kutokufikiri, vya kufikiri zaidi ya viwango vya unavyofikiri, utaharibu. Na ndio maana hata kwenye mafanikio Mungu anatupima uwezo wetu wa kufikiri. Wengine nataka niseme hivi, hapa tukiweka foleni pale nje, alafu nikawa na pesa, Mungu amenibariki, alafu nikawa namgawia kila mtu milioni, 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 milioni. Kuna watu Jumapili hawatakuja kanisani. Ndio uwezo wake wa kufikiri. Sikiliza nikwambie, fedha aliyepatia pale kwenye mlango wa kanisa, lakini baada ya kuipata hatakuja tena wapi? Fikiri sasa, wewe mbona ulikuwa kwenye foleni kwenye mlango wa kanisa? Hello? Sikiliza nikufundishe kitu. Hujawahi kuona mtu ambaye umemsomesha, umemsaidia, umemvusha, amepata nafasi kubwa, halafu anakusahau? Hivi umewahi kuona hiyo kitu? Hakukumbuki. Hakumbuki alikuwa analala sebuleni, analala barazani, unamsaidia, unamsomesha, unamtia, unamnunulia mavazi, unafanya kila kitu, unalipa ada, lakini sikia, akishakuwa manager CRDB hakukumbuki tena. Shida sio kitu kingine, ni nini? Akili. Ufikiri, kwa nini usikumbuke? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama upo mtu wa namna hiyo, aishe, uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. Kumbuka mlango uliokupitisha, uliokufikisha hapo. Kumbuka daraja kama halijavunjika. Siku moja utarudi, utalipanda, utalikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, lazima ujue uwezo wa kufikiri ndio unashikilia maisha ya mtu. Kutoka sura 35. Kutoka sura ya 35. Some mstari wa 30 mpaka 32. Biblia inasema hivi, na nitaruka luka kidogo, nitasoma mstari wa 35. Biblia inazungumza habari ya watu fulani. Ngoja niwasome hapa. Bezaleli alikuwa mtu wa kwanza, mwana wa Huri. Hebu ngoja nisome hapa. Anasema hivi: kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Mstari unaofuata, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na katika akili. Yaani hajamjaza roho ya Mungu kwa ajili ya kunena kwa lugha tu. Amemjaza roho ya Mungu anene kwa lugha, lakini pia uwezo wake wa kufikiri ufanye nini? Uongezeke. Ni kitu unapaswa kukidai. Na ndio maana shetani huwa hawezi kushika mwili wa mtu, huwa anatangulia kushika akili, anashika akili kabla ya kushika vitu vyake. Biblia inasema Mungu wa dunia amepofusha fikra, hapofushi macho, fikra. Anashika uwezo wa kufikiri. Okay.
Anasema naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Mstari ule wa 35, twende haraka kidogo sababu nataka turuke hapo twende mahali fulani. Mstari wa 35 anasema amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya welevu na ya mwenye kutia talaza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo, ndiko walikotokea washonaji huko, ya hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye kuvumbua kazi za welevu. Akili. Zamani hakukuwepo na watu ambao walikuwa wanajua kushona, walikuwa wanajua cherehani, walikuwa wanajua kufuma, kuwa na watu wanaojua kutengeneza vyungu. Biblia inasema Bezaleli, kwenye uzao wa Wayahudi, Bezaleli alipewa hekima ya kufanya kwa Roho wa Mungu. Alijazwa Roho wa Mungu, lakini pia Roho wa Mungu akaboost ufahamu wake. Omba sana kwa ajili ya ufahamu wako. Unajua unao ufahamu, hebu omba kuzidi, kuzidi, omba ufahamu wa kuzidi. Kama ni mwalimu, huwezi kubadilisha 2 mara 2 kuwa 4 ukasema 8, si ndio? Lakini nataka nikwambie, unaweza ukawa na ufahamu zaidi ya 2 mara 2, ukawa na kitu cha ziada ambacho kinaweza kufanya watoto walio chini yako wakafanya vizuri kuliko watoto walio chini ya walimu wengine. Unaweza kuwa daktari ukaishia tu pale kupima malaria sijui 20 ngapi, lakini unaweza kufanya vitu zaidi ya mahali ambapo akili za watu wengine zinafika mwisho. Wewe ufahamu wako ukasema hamjaona, lakini kuna hiki. Kuna zaidi ya ziada, kuna ziada ya ufahamu ukitaka. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu ni mkono wa kuvitoa vitu au kuzitoa baraka rohoni na kuzileta mwilini ili uweze kula na kunywa na kuvaa. Haleluya. Sikiliza, Luka naipenda sana hii. Hii naipenda sana. Luka sura ile ya 16. Nitasoma haraka mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naipenda sana hii, hasa ule mstari wa 8 naupenda sana. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Hiki kitu kwangu huwa ni challenge. Kwangu mimi huwa ni challenge. Sikiliza vizuri. Unajua unaweza kusoma neno la Mungu likawa linasema na wewe, halafu ukajipambanua. Anasema hivi, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Huwezi kuwa wakili tena. Ninakuondoa kwenye nafasi. Haukusanyi, unatawanya. Sikiliza vizuri. Anasema hivi, yule wakili akasema moyoni mwake, kwenye ule ufahamu wake, nitafanyaje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi. Sikiliza nikwambie, kama ulikuwa umeinuliwa juu halafu kaja ukashushwa kabisa, kuanza na yale maisha huwa ni kazi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya sana uwe ulitifua tifua kwenye maisha ya fahari yako, ukatifua tifua, ukadharau watu, ukawapuuza watu, ukawafanyia vitu vya ajabu na nini. Sasa unajua wanakuambia, hey, umekuja kwetu na wewe. Anasema nitafanyaje? Chunga sana hii kitu. Sikiliza, anasema nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea kuwa wakili. Kulima siwezi, kuomba na kwenyewe nako aibu, ataniambia ni wewe. Naona haya, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Ehe. Anasema akawaita waneni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza wawiwani, yani unadaiwa nini na bwana wangu? Nasikia akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia twaa hati yako, keti upesi, andika 50.
Sikia, anaanza kuwapunguzia madeni. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wa wiwani? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia toa hati ya kuandika 80. Akampunguzia ngapi hapo? 20. Ni nini anacheza nini? Akili. Sikiliza vizuri. Anasema yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, yani alivyotumia akili. Hapa hasemi amefanya vizuri, lakini akili zake inaonekana ziko vizuri. Siko vizuri. Asema kwa kuwa, sikiliza sasa hapa ambako huwa naona kama ni challenge. Kwa kuwa wana wa ulimwengu huu, yani wasiookoka, katika kizazi chao wenyewe huwa na busara, yani huwa na akili kuliko wana wa nuru, kuliko wana wa Mungu. Maana yake wana wa Mungu wanaishia kunena tu kwa lugha shaka la bashinda, wajanja wakiwepo ndani hapa. Sikiliza, ujanja wa humu ndani hauwezi kukupa pesa. Ujanja wa nje ndio utakupa pesa, alafu uingie humu ndani kwenye ujanja wa pili ukiwa na pesa, kwa sababu huna ujanja ambao unaweza kukusaidia ikiwa ukiingia na ujanja wa kunena kwa lugha humu ndani huna sadaka. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Utaishia, hey, nyinyi mnanidharau, Bwana Mungu wangu atawapiga, na hawapigi. Wanakudharau kutokana na muonekano unavyoonekana. Mungu sio Mungu wa kupiga watu, ni Mungu wa kuokoa watu. Wewe unabadilisha injili yetu. Badilika, badilika. Sikiliza nikwambie, Isaya anasemaje? Isaya anasema hivi, watu wale warefu wenye nguvu, sikiliza, wale wa Anaki, wa Nefili, na sikiliza biashara ya Kushi na Misri, anasema watakuja na kusujudu miguuni mwako wakisema, hakika Mungu yuko ndani yako, Mungu ajifichaye yuko ndani yako. Sasa unafikiri kwa nini? Kwa sababu wameona. Unasema Mungu wangu atawapiga, Mungu wangu atawapiga, halafu asubuhi, Jumapili asubuhi unagonga. Wenzako walilala, wana raha zao, walikunywa konyagi zao, na unawasumbua asubuhi. Ehe, unasema nauli, naende kanisani, nauli. Bwana Yesu asifiwe. Haipaswi injili yetu kuwa namna hiyo. Lazima tuombe kufunguliwa ufahamu, tuombe kufunguliwa akili, kwa sababu kwa akili utafanikiwa, kwa akili utazitoa hazina zilizo gizani. Kwa akili, sikiliza nikwambie, utavitoa vitu rohoni na kuvileta mwilini. Mimi niwaambie watu wa Mungu, hutakaa hata siku moja unikute naanza kusema, hey, Bwana akubariki, pokea gari lako, pokea gari lako. Puzi huo. Yaani humu ninapokea gari lako? Hapana. Kula mana ili uishi. Neno la Mungu ndio uhai. Lakini sikia nikwambie, kazi ya neno la Mungu ni kufungua akili za mwanadamu. Glory to God. Akili za mwanadamu, akili, ufahamu. Angalia Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Angalia anavyosema hapa. Sikiliza vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu sura ya 4, Musa alipowatoa wana wa Israeli, mstari wa 5 wa 6, ukisoma vizuri umetulia, sikiliza, anasema angalieni nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru. Hakumuamuru awagawie pesa, alimuamuru awagawie neno la Mungu, awape neno, awafundishe neno la Mungu. Anasema ni mzitende katika nchi, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kuimiliki. Mnakwenda kumiliki na kutawala, lakini Mungu ameniambia niwafundishe neno. Anasema hivi, zishikeni Hii mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili ni kubwa, ni watu wenye hekima na akili. Hawasemi ni taifa kubwa wenye hekima na kunena kwa lugha, no, wenye akili. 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 Akili ni jicho lenye uwezo mkubwa wa kuona fursa. Akili ndizo pekee zinazoweza kukupa uwezo na kukufundisha kutumia vizuri wakati. Ufahamu. Akili. Kuna watu hapa wanalala saa 10, saa 2 usiku, wanaamka saa 2 asubuhi. Wewe akili yako inafanya kazi kweli? Sikiliza nikwambie. Hey, mimi nasoma Biblia wakati mwingine nikimwangalia mwanamke wa Biblia kwenye Mithali sura ya 31, ninasema yeye huucheka wakati, huamka kabla ya kuja kucha. Lazima ifike mahali fulani akili iwe vizuri, akili iwe attention, akili iwe makini, akili iwe standby. Ikifika saa 10 kengele ya akili iseme sasa amka, omba, halafu anza ratiba mapema. Unaendesha bodaboda unaamka saa 2 wakati wenzako wamebeba abiria paka 20. Amka. Naomba mnaniangalia, mnaniangalia. Naongea hapo ananitolea macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Sikiliza, unafungua saluni saa 3. Sikiliza, wale waliokuwa na uwai kwenda kwenye usafiri wameshasukwa na watu wengine, wamewekwa karikiti, sijui karikiti, wameshawekwa, wamescrabu, alafu wewe ndo unaamka saa hizo. Alafu unasema na akili. Sikiliza, wewe umeweka ile kama video, ile saluni video, watu wanaangalia pale, wanapita. Malango ya mafanikio huanzia kwenye akili. Na unajua akili sio kuwa na biashara, akili ni kupanga mipango mizuri. Akili biashara maana yake ni kutega mtego unaonasa. Glory to God. Mimi nilikuwa nategaga kwale zamani kule kwetu kijijini. Natega kwale, kuna kwale, kuna ndege wanaitwa kwale. Kutega kamba. Na unaweka kwenye, usikilize kwamba unaweka kwenye njia ambako wanapitaga labda kwenda kunywa maji. Alafu unajua tunafanyaje kwenye ile njia? Tunatengeneza pembeni kote msitu. Tunachukua miti kutoka pembeni kule tunaweka huko pembeni pembeni ili asipite pembeni. Tunaacha toka njia. Alafu ile kamba tunaifukia na mchanga ili akanyage anasi. Lakini ngoja, usipofukia vizuri tu akija pale, utasikia. Au anafanyaje? Anapiga pale, unacheka, anaruka, anatua mbele pale. Anaendelea. Utakuta hapa katikati kwenye mtego hakuna nyayo, ila mbele kuna nini nyayo, na wamekula. Sikiliza nikwambie, ndivyo ilivyo biashara, ndivyo ilivyo mipango ya kupanga kwa akili na kufanikiwa. Lazima upange mpango ambao una uhakika. Lazima utengeneze mtego wa kiuchumi na kufanikiwa wenye uhakika kwamba hapa nimetega, ndiyo njia ya wanyama wanaoitwa wanadamu wanakwenda kunywa maji, hapa watapita tu, na lazima natengeneza kitu ambacho wanadamu wana kiu, watakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuuza sufuria shuleni. Mithali 10 mstari wa 5. Eti tumepanga masufuria pale kwa wanafunzi wa darasa la 3. Yaani wacha vipi na biashara we, biashara mimi mchungaji niombee, naona wateja hawaji, waje hao watoto wa darasa la 3. Usinisumbue mimi hapa. Ngoja niombee watu wa maana wanaoleta agenda za maana.
Hebu angalia kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 5. Anasema hivi, akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Saa 12. Watoto hivi, watoto mmejiandaa kwenda shule. Yaani wasema huyu mama ana matatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Mithali sura 31, ngoja nikuonyeshe yule mwanamke, halafu namaliza tunakwenda kumshukuru Mungu. Mstari wa 24 mpaka 26, Mithali. Anasema hivi, tajia. Sikiliza, anasema tena huyu mama huyu tena hufanya nini? Huamka kabla haujaisha usiku. Yaani unataka vipi huko nje jua limetoka? Jua likusaidie nini? Kisha liona umepoteza wakati. Yaani ukishaamka umeliona jua, ujue kuna madakika ambayo ungeanza nayo. Sasa hivi kuna morning glory. Watu wanashindwa hata kuamka kwenye morning glory. Saa 11 mchungaji alisema tuamke saa 11. Ah, ngoja kidogo. Unajua jana nilichoka sana. Kesho utachoka pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanashiriki morning glory? Hebu nyosha mkono hata siku moja moja basi. Hebu ona. Haya, wewe saa 11 unaona ni usiku, wewe mwingine. Sikiliza, anasema tena huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Sasa ule mstari wa 24 anasema, mstari wa 24 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Anasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema katika ulimi wake. Hucheka wakati. Nina maana gani? Kila jambo ili liwe na mafanikio ni pale litakapofanywa kwa wakati. Nini kitakufundisha kwamba huu ndio wakati wa kufanya jambo hili? Ni akili. Ni akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu huwa anayafanya, yanafika kwenye level fulani, anaiachia akili ya mtu sasa iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaiachia akili ya mtu iendelee. Akili ya mtu ina nafasi gani? Akili ya mtu huwa inakwenda kuibua vitu ambavyo Roho wa Mungu amevipika viko rohoni. Sasa akili inakwenda kuvitoa huko kwenye ulimwengu usioonekana na kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Hebu fikiri, we shetani anasema na muda mfupi. Simewahi kusoma Ufunuo 12:12. Anasema ana wakati mchache. Wewe unaonaje wakati wako? Hivi unajua kama hivi saa hizi imefika saa ngapi? Saa 5:15 inakwenda. Ujue siku ndo imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku imefanya nini? Imeisha. Fikiria. Sasa unafikiri hapa tutaanza kusimama, mimi nasimama saa 4, saa 5:15, saa 5:30 nimeshamaliza. Unaweza kushangaa saa 5:15 ndo mtu anaingia hapa. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa amelala. Umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelala. Hebu ombea akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Ombea akili zako. Ninapomaliza nimalize kwa kusema hivi. Ukitaka vitu vitokee kwa namna ya mwilini ili uweze kupokea kwa namna ya mwilini, hakikisha unawekeza nguvu zako zote za maombi kwenye ufahamu wako. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako ndio ulioshikilia maisha yako. Maisha yako yako hivyo kwa sababu ndio uwezo wako wa kufikiri. Sasa unajua kuna watu wanaweza kusema kuna mapepo. Mimi nakubali kuna mapepo, lakini mapepo yanafanyaje? Yanakamata akili. Sasa sikiliza, kukamata akili kwa mapepo hakumaanishi ndio sisi tushindwe. No, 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 no. Ndio maana tunaanzia rohoni. Rohoni kuna nguvu za kuondoa pepo kwenye akili.
Unaweza kusema kwamba ninapingwa na nguvu za giza. Sawa, hatusemi uanzie kwenye akili na kuzitegemea akili zako tu. Kutegemea akili Mungu amekataa, lakini hajasema kwamba tusitumie akili kutengeneza maisha yetu yawe bora. Anasema kutegemea akili, yaani kuzifanya akili kuwa Mungu hataki. Mungu hapendi hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili zisichukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Lakini kwenye mambo ya maisha, kubadilisha maisha kutoka maisha aina fulani kwenda maisha, Mungu anaruhusu akili zetu zifanye kazi. Lakini kwenye kuamini na kumtafuta Mungu, tusimwamini Mungu na kumtafuta kutumia akili zetu kwamba Mungu sasa unajua yuko hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anakataa. Lakini ukianza sasa kwenye kupambana na maisha, lazima ujue akili na mchango mkubwa wa kufanya maisha yako wewe yawe duni na kufanya maisha yako wewe yafanikiwe. Akili zina sehemu kubwa. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Hebu fikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria. Kule stendi kwenye vituo vya mabasi, sawa, kuna wahasibu kule ndani wanaokaa mezani kupokea makusanyo ya fedha zote. Sawa? Fedha zote zinazoletwa pale na mabasi labda na daladala na nini. Wako kule ofisini wanakusanya, wanatengeneza ripoti, wanatengeneza taarifa. Sasa swali linakuja nikuulize, hawa madereva wanaoleta magari stendi na yule anayekusanya taarifa na za mapato, zina matumizi na mapato, hebu niambie, mshahara wa dereva anayeleta abiria na magari na mshahara wa yule anayekaa pale ofisini, nani ana mshahara mkubwa? Mbona siwasikii vizuri? Hebu pazeni sauti. Nani? Dereva ndo ana pesa? Ni nani? Aliyekaa wapi? Anatumia nguvu gani? Huyu anayapiga chenga na kukwepa watu barabarani, anakwepa mbwa, anataka kuwagonga, aingie bondeni, alafu hatari zote barabarani. Yeye analipa, amelipa nyingi, labda 400,000, 500,000. Amelipa nyingi. Lakini unashangaa yule ambaye anatumia akili pale na kalamu pale, unashangaa anasema analipa milioni 3. Akili na nguvu, nini kinalipa? Simama kwa miguu yako. Nataka uombee dakika 5 akili zako. Dakika 5 akili zako. Akili zako. Akili zinakaa wapi? Kichwani au moyoni? Hello? Hallelujah, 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 hallelujah. Sikiliza, hauwezi kufanya jambo lolote liwe na masafa marefu zaidi ya unavyofikiri. Masafa marefu ya kila unachokifanya yanategemea uwezo wako wa kufikiri. Kina, mapana, marefu ya maisha yako, kushoto, kulia, mbele na nyuma, inategemea nini? Uwezo wa akili. Kadiri akili yako inavyopanuka ndivyo mipaka yako inafanya nini? Inapanuka, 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 panuka, inapanuka. Mwenye akili hahitaji mtaji. Wewe huhitaji mtaji, unahitaji akili. Kwa sababu akili ndani yake kuna nini? Kuna mtaji. Yaani kila kitu kiko akili. Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefanya kazi fulani miaka sasa labda 20, 30, lakini maisha yao yako hivyo. Hebu ungepiga mahesabu ya pesa ulizozipata miaka 10, kwa nini maisha yako yako hivyo? Zilienda wapi? Zilienda wapi? Zimeenda tu sehemu mbili. Ulikula, ukavaa, ukalipa kodi. Basi. Ulikula, ukavaa, ukalipa kodi. Okay. Unadhani akili yako ni kwa ajili ya kula na kunywa na kulipa kodi? No.
Akili yako kazi kubwa ni kupanua mipaka ya maisha yako. Kutoka maisha yako ya namna fulani, ndivyo ambavyo Mungu nafikiri, ndivyo utakavyofikiri. Kufikiri kwako ndio ukomo wa maisha yako, ndio ukomo wa kupanuka kwa mipaka yako. Sikiliza, kadiri akili yako inavyoongezeka na kupanuka, ndivyo mipaka yako inavyoweza kupanuka. Lakini sikia nikwambie, akili yako ndio itakayolikuza jina lako na ndio imebeba hatima ya jina lako. Kadiri ambavyo mipaka yako inapanuka, akili yako inaongezeka na jina lako nalo linaongezeka. Kwa sababu maisha ya mtu hubeba jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, jina lako litakuzwa kwa kadiri ya yale unayoyafanya yanayoonekana kwa macho ya nyama, sio kwa kunena kwa lugha. Sikiliza nikwambie, jina lako litapanuka kupitia yale unayoyafanya, na yale unayoyafanya huwezi kuyafanya kwa sababu ya wewe kuwa rohoni tu. Kwa namna ya viwango unavyofikiri na maisha yako ndivyo yatavyokuwa. Sikiliza nikwambie, utakatifu ni kipaumbele cha wana wa Mungu. Sikiliza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie. Unapokuwa umeongezeka rohoni na ukawa na nguvu za rohoni, kitu kitakachotokea, nguvu za giza hazitakuchezea. Sawa? Mapepo watakimbia, watakuachia. Baada ya hapo unatajirika. Okay. Sasa ngoja nikwambie. Wakati umejaa Roho Mtakatifu, pepo wamekimbia. Sasa umewamaliza pepo wote, hawapo. Halafu nini kinaendelea kwenye nguvu za Mungu? Hutaki kunijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, pepo wanapoondoka na kumwachia mtu, kwani unajua kuna alama gani inaonekana kwamba huyu pepo amemtoka? Sikiliza nikwambie kitu. Aliyevaa nguo nzuri na amenawiri, amekaa vizuri, ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana usafiri mzuri, na yule ambaye pepo ametolewa, nani atakayeonekana kwenye macho ya watu kwamba huyu kuna kitu kimefanyika? Mbona mnanicheka? Hebu cheka sana alafu nijibu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa sababu Bwana anakwenda kufungua akili zetu. Huwezi kutembea barabarani sasa, huyu alitolewa pepo, alitolewa pepo. Haiwezekani. Ila ukiwa na kitu kizuri, hata kama una pikipiki mpya, sasa hey, jamaa kanunua pikipiki mpya. Unajua, sikiliza. Kwanza unajua kutolewa pepo ni aibu. Watu wasema kutolewa pepo ni aibu. Lakini sikilia, kuwa na kitu kizuri ni fahari. Alafu unasikia hakuna jina kwa kutolewa pepo, ila kuna jina kwa vitu ambavyo vinaonekana, ambavyo vinakuzunguka kwenye maisha yako. Glory to God, glory to God. Lakini sikia, majibu yako kwenye akili baada ya kuwa na Mungu, majibu ya maisha, kubadilisha majibu, nguvu ya kubadilisha maisha ni iko kwenye akili. Sijapuuza milango mingine, nitakufundisha na milango mingine. Nawekeze nguvu kwa ajili ya ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, sikuanzia kwenye akili, nimeanzia rohoni. Kama unanikumbuka, kama unanifuatilia, sikuanzia kwenye akili, kwa sababu najua huwezi kutanguliza akili ukaacha rohoni nyuma. No, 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 no. Lazima rohoni kuanze, halafu tutakwenda kwenye akili. Tukitoka kwenye akili, nataka niseme hivi, tutakuleta kwenye madhabahu. Piga kelele! Nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono. Mkono wako wa kulia nyosha juu, halafu mkono wako wa kushoto weka kifuani mwako. Rababo shaikaraba sentereke. Kuna mapepo kweli, ninaamini kuna mapepo huwa yameshika akili za watu na huwa yanakalia mioyo ya watu, yanazuia uwezo wa kufikiri, na ndio maana unaweza kukaa kuwa na mandoto tu badala ya kuwa na uwezo wa kubadilisha maisha yako, kwa sababu yuko. Sikiliza, akili hukaa kwenye moyo. Moyo ni madhabahu ya akili. Moyo ni madhabahu ya Roho Mtakatifu. Wanapaswa waishi akili na Roho Mtakatifu wawili. Hakuna kiumbe kingine kinaruhusiwa kukaa kwenye moyo wako isipokuwa Roho Mtakatifu na akili.
Sababu ndani ya roho ya moyo wa mwanadamu kuna roho, na ndani ya roho kuna ushirika wa Roho Mtakatifu, roho wa Mungu na roho ya mwanadamu vinaishi kwenye moyo wa mtu. Na hapo ndipo akili inatakiwa ikae pale, ndipo akili inatakiwa ifunguliwe. Mahali hapo hapatakiwi paguswe na pepo wala mzimu wala jini. Sikia, akiwepo tunasema toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jesus. Adui, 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 sikia adui. Najua unanisikia. Uwe pepo, uwe jini, uwe mzimu, najua unanisikia. Umekamata uwezo wa mtu huyu kwa sababu umeshika akili zake, umeshika moyo wake, umeshika ufahamu wake, umeshika hekima yake, umeshika maarifa. Sikia, leo ni siku ya kuachia maarifa, siku ya kuachia akili, siku ya kuachia ufahamu wake. Achia! Kama ulivyokalia ufahamu wake, ukakaa paka kichwani kwake, na mimi naruhusu nguvu ya Mungu ikae hapo. Achia maisha yake kuanzia leo. Sema, ee Yesu, na ijulikane kwa siku hii ya leo nimepokea maarifa ya neno lako, maarifa ya ujumbe uliouleta kwangu kwa damu ya Yesu. Ewe adui, moyoni mwangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la maarifa na ufahamu. Wewe uliyeshikilia ufahamu wangu na kuweka ngome kwenye ufahamu wangu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, mpe wepesi wale waliofungwa vifungo vya giza vya kurithi katika uwezo wao wa kufikiri. Mungu uliyenipa ufalme wa mbinguni, funguo ya ufalme wa mbinguni, ninawafungua wale waliofungwa na nguvu za giza kwenye ufahamu zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ufungua uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa akili zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asiwepo wa kuwafunga tena kuanzia leo. Kila ufahamu wewe na wepesi, kila ufahamu na uwezo wa kufikiri uongezeke juu yao, juu yao, juu yao, juu yao, juu yao katika jina la Yesu. Karabo sheki, katika jina la Yesu. Kila uzito uliokalia akili zako, achia adui uliyeweka uzito kwenye fahamu za huyu mtu. Toa uzito kwa jina la Yesu na achilia wepesi na nguvu za kufungua ufahamu wako. Bwana kuongezee uwezo, Bwana kuongezee uwezo wa kufikiri, Bwana aongeze uwezo wa akili zako katika jina la Yesu. Bwana aongeze hekima, aongeze maarifa, aongeze akili kama alivyoongeza kwa Sulemani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lile giza liachie ufahamu wako, liachie ufahamu wako, liachie ufahamu wako, liachie ufahamu wako, liachie ufahamu wako katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ananiambia kuna watu huwa wakati mwingine wakikutana na majukumu ya kufanya wanakuta akili zao zimefungwa, wanajua cha kufanya lakini hawawezi kufanya, wanajua wafanye nini lakini wanasikia kuna uzito, hawawezi kufanya, na yale mambo huwa ni ya faida kwao. Sikia, Roho wa Mungu anakwenda kukufungua. Achia adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiona nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Ndio, ruhusu Roho wa Mungu amuondoe huyo adui, muondoe huyo adui, amuondoe huyo adui, muondoe huyo adui. Ndio, naisikia nguvu ya Mungu inashuka juu yako kama umeme, inashuka kwenye kilindi cha moyo wako mpaka kwenye akili zako kichwani. Karabaseke shirabokosa, kuna kamba zilizofunga, sanda iliyofungwa kichwani kwako inakatika, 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 inakatika. Mauti uliyekalia akili zake, mauti uliyekalia akili zake, achia kwa jina la Yesu, achia. Msogeze tu, usimwache njiani, msogeze huku mbele, usimwache njiani.
Seki rabo shakas riki kinda rabasaiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Karabasaka. Kuna watu hapa waliferi mitihani shuleni, lakini sio watu wa kuferi. Akili zao zilikuwa zimefungwa na adui. Sikia, Mungu anakufungua kwa ajili ya maisha. Kweli uliferi shuleni, uliferi, lakini Mungu anakufungua akili. Shetani alijua amekufunga kusoma, hautafanikiwa. Bwana Yesu anakufungua akili zako, sasa utafanikiwa. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako, pokea, ndio, pokea, pokea. Achia, achia akili zake, ndio. Karabas, achia. Imekwisha hiyo, achia, achia. Wewe unamzungusha. Haya, toka nisikuone hapo. Ninaongeza moto, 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 moto. Mizimu, achia akili za huyo mtu, achia, toka na huko kichwani ulikoweka makao yako kichwani kwake, toka huko kichwani, toka huko kichwani, ili aweze kutafsiri anavyoviona, aweze kutafsiri anavyovifikiri. Toka kwenye akili yake, toka kichwani kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama umekuja kusikiliza na kutazama, utabaki mtazamaji, lakini sikia, hiki kitu kinakuhusu wewe, kinakuhusu wewe. Rakasa robo shekesi karabakantara. Hey, achia, achia moyo wake, achia fahamu zake, achia akili zake, achia akili zake, achia akili zake, achia. Haya, kimbieni muondoke sasa hivi. Haya, ondokeni haraka, fanyeni haraka. Mmeletwa madhabahuni, achia sasa hivi ufahamu wake, achia moyo wake, achia akili zake. Akili yake haitafika mwisho, haitafika mwisho. Chomoka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Kama uko kwenye kundi la watu ambalo hata kama jambo ni dogo kulitafutia ufumbuzi linakusumbua, linakuchukulia muda mrefu, ujue akili zako zimefungwa. Mwambie Mungu, nifungue leo, nifungue leo. Hata jambo dogo linakuchukulia muda mrefu kulitafutia ufumbuzi, ujue umefungwa akili. Pokea, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Mungu akufungue, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Iko nguvu ya kukufungua mahali hapa, pokea. Mungu huwa hasemi jambo ambalo halipo. Mungu anasema kile kinacho ishi kwenye maisha yetu. Funguka, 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 pokea muujiza wako. Funguka, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Hebu sivae viatu, sogea hapo. Nyosha mikono yako juu. Hamtaondoka naye. Haya, chomokeni muondoke haraka. Haraka. Fanya haraka. Haya, safari. Safari. Na kuondoa kwenye huo moyo na hilo gereza, hatakaa kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Chomoka, achia. Na uchungu na mzigo ulioweka kwenye moyo wake ukafunga fahamu zake, ondoka nao haraka. Jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Naomba ukae. Naomba ukae. Sogea hapa we dada, sogea, sogea. Njoo dada we. Sogea hapa. Fungua macho yako nitazame mimi. Nisikilize vizuri wewe mama. Sikia, mizimu na waamuru mwachieni sasa hivi, ondokeni. Haya, fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. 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 Fanya haraka. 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 Haya, luka muondoke. Kwenye shimo kule mnakwenda. Haraka. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu nitazame wewe. Mashetani mliyeshikilia akili zake, sikieni. Ufahamu wake na ufungua leo. Kwa jina la Yesu naamuru mjikusanye muondoke sasa hivi. Haya, ondokeni haraka. Haraka. Hata kwenye ile gereza tena. Na ninaamuru maisha yake kubadilika kuanzia leo.
Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema asante Yesu. Mungu akubariki. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa sababu Bwana anashughulika na fahamu zetu. Amen. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako kwetu. Umetupenda, umetufungua, unatupa hatua nyingine tena. Fungua fahamu zetu, akili zetu ziweze kubadilisha maisha yetu, kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu aliyetangulia kukaa ndani yetu. Bariki kila mmoja ambaye ameyakabidhi maisha yake kwako. Neema yako iwe juu yake, ili mataifa wakapambanue wenye haki na wasio haki. Ijulikane kwamba hawa watu ni uzao wako, huyu mtu ni mteule wako, na jina lake limeandika katika ufalme wako, katika familia ya watoto wako. Panua mipaka yake, panua hodhi yake, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.